Mheshimiwa Naibu Spika, nianze tu kwanza kwa kukushukuru wewe na kulishukuru Bunge letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kunikaribisha katika shughuli hii muhimu sana inayogusa maendeleo ya wananchi. Lakini kipekee niwashukuru pia wageni waalikwa wote kwa pamoja na wananchi kwa ujumla mliojitokeza katika kushuhudia tukio hili muhimu la kimaendeleo. Niseme kwa dhati kama alivyoguswa Mheshimiwa Mstahiki Meya Mwita na kama alivyotangulia Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kuzungumza, na mimi nimefurahi sana leo. Na hii ndiyo Tanzania tunayotakiwa kuijenga. Nimemwona mtani wangu hapa Msigwa, nikapiga kamwene mnogage ndi mnofu mafaila, akasema karimu, nikafurahi. Hiyo ndiyo Tanzania ninayoitaka. Na Mheshimiwa Naibu Spika, kwa mwelekeo huu ambao umeuonyesha leo, ninaamini tumeanza historia mpya. Tanzania ni yetu. Na mimi katika kampeni zangu siku zote nimezungumza, jamani, tuweke masilahi ya Watanzania mbele. Watanzania wana changamoto nyingi, wana shida nyingi. Tushikamane kwa pamoja kuzitatua shida zetu kwa pamoja bila kujali vyama vyetu. Kwa hiyo nawapongeza sana waheshimiwa wote mlionikaribisha hapa katika lengo moja muhimu la kutatua madawati kwa nchi yetu. Hongereni sana na Mungu awabariki, awajalie sana. Lakini nipende pia kushukuru sana Spika, Mheshimiwa Naibu Spika, wenye viti wa Bunge na waheshimiwa wabunge wote wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuamua kwa makusudi kabisa zile fedha ambazo walibana matumizi yao, waliponikabidhi hawakupinga niliposema hizi fedha zielekee katika kutatua changamoto kubwa iliyokuwa inatukabili ya madawati ya watoto wetu. Vijana wetu hawa wanaosoma hapa, na mfano mzuri wa hawa waliokaa hapo, huwezi ukajua ni nani baba yake ni Chadema, ni nani baba yake ni CCM, ni nani baba yake ACT. Wote ni wanafunzi wa Watanzania. Wanaokaa chini kule wala hawasemi mimi ndio wa Chadema ndio nakaa chini, au mimi wa CCM nakaa chini, au mimi Msukuma Mjaruo nakaa chini, au Mjaruo au Makua. Wote sisi ni Watanzania. Kwa hiyo mwelekeo wetu, na hicho ndicho napenda kukisisitiza sana, katika swala zima la kutatua matatizo ya wananchi, tulenge katika kutatua matatizo yao bila kujali itikadi za vyama vyao. Katika ilani ya uchaguzi ya CCM ya mwaka 2015-2020 tuliahidi kwamba endapo mgombea wa CCM angeshinda, lazima tutoe elimu ya msingi bure na elimu ya sekondari bure. Bahati nzuri watu wakatuamini, tukashinda, na mimi nikawa kiongozi wenu kama rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Siku zote ahadi ni deni.
Tulianza kwa kutoa elimu bure kwa kutenga kila mwezi, tukianzia na mwezi Januari, shilingi bilioni 18.77 kila mwezi kwa ajili ya kugharamia elimu bila malipo, hususan ada, michango mbalimbali na ruzuku. Nafurahi kwamba utekelezaji wa elimu ya msingi bure na sekondari umeanza kufanyika. Lakini kila kitu kizuri kina changamoto zake. Baada ya kuanza kutoa elimu bure, idadi ya wanafunzi waliodahiliwa hususan darasa la kwanza imeongezeka karibu mara mbili, kutoka wanafunzi 1,028 1,021 mwaka 2015, mwaka huu wanafunzi waliodahiliwa wamekuwa 1,896,584, ambalo ni ongezeko la asilimia 84.5. Kama ilivyo kawaida, jambo zuri lolote halikosi changamoto. Vivyo hivyo, kutokana na kuongezeka kwa idadi ya wanafunzi, zimeibuka changamoto kadhaa kwenye shule zetu. Uhaba wa madawati, nyumba za madarasa na vyoo ni miongoni mwa changamoto zilizojitokeza. Hata hivyo, tatizo la uhaba wa madawati lililojitokeza zaidi, ambapo upungufu wa madawati kwa shule za msingi na sekondari kwa ujumla ilikuwa madawati yanayokadiriwa kufika 1,400,000. Kati yake shule za msingi pekee upungufu ulikuwa ni madawati 1,166,548, na shule za sekondari upungufu ulikuwa madawati 188,850. Kwa kutambua ukubwa na tatizo hilo, tarehe 15 Machi, wakati nikiwaapisha wakuu wa mikoa, niliwaagiza kushirikiana na wakurugenzi wa halmashauri na wakuu wa wilaya katika kuhakikisha tunatatua tatizo la madawati. Aidha, mara kadhaa mikutano yangu ya hadhara nimekuwa nikiomba taasisi na mashirika ya umma pamoja na watu binafsi, vikundi kutuunga mkono katika jitihada hizi za serikali za kutatua tatizo la madawati. Nimefarijika kwa juhudi zenu wote mlioshiriki, zimezaa matunda. Hadi sasa hivi zaidi ya madawati 1,000,000 sawa na asilimia 88 ya madawati yaliyohitajika kwa shule za msingi na asilimia 95.5.8 yaliyohitajika kwenye shule za sekondari yamepatikana. Kwa hiyo kwa shule za msingi tumebakiza asilimia 11.2 na kwa shule za sekondari tumebakiza asilimia 4.2 ili madawati yote yakamilike. Lakini pia katika kutimiza hili lengo, nimearifiwa na Mheshimiwa Waziri Mkuu na Waziri wa TAMISEMI kwamba kuna halmashauri 25 zimeweza kufikia malengo kwa upande wa shule za msingi na halmashauri 46 zimeweza kufikia malengo kwa shule za sekondari. Maana yake wao hizo asilimia wamefikisha asilimia 100 ya madawati yote yaliyohitajika. Halmashauri 25 na halmashauri 46 kwa shule za sekondari. Naomba niungane na ninyi kuzipongeza sana na kuwapongeza sana viongozi wa halmashauri hizi na wakuu wa wilaya na wakuu wa mikoa katika maeneo hayo na wadau mbalimbali waliofanikisha kufikia lengo hilo. Nimekuwa nikisikia kwenye vyombo mbalimbali vya umma na TV kama Channel 10 Wakihamasisha wananchi kuchangia madawati na Cloud FM, TBC, ITV na vyombo vingine, Azam, ITV na kadhalika. Lakini magazeti mbalimbali wamekuwa wakihamasisha katika jambo hili. Na kwa sababu ya kuhamasishwa hivyo, wadau mbalimbali wamejitokeza. Mpaka hata wale wengine ambao hukutegemea kabisa kwamba watachangia madawati wamechangia. Wakiwa wale vijana sijui wanaitwa vijana wa Makonda, wale wa Tegeta ambao niliwaona kwenye vyombo vya habari nao wakichangia madawati. Ninawashukuru sana wadau wote walioshiriki mpaka tukafikia katika lengo hili la uchangiaji mzuri wa madawati. Zipo pia taasisi mbalimbali ambazo zimechangia. Nakumbuka NSSF na PPF, ingawaje hela zao hawajanikabidhi kabisa rasmi ili nizielekeze wapi waende kutengeneza madawati, lakini na BOT nao waliniahidi kwamba watatoa fedha, bado sijazipokea, pamoja na kwamba walinitangaza hadharani kwamba wananipa hizo fedha. Na mimi ni lazima niseme tu ukweli, nitakapozipata nitazielekeza kwa hao wanaostahili kutengeneza madawati. Lakini nianze kwa kuwashukuru kwamba wameonyesha moyo na nina uhakika hizo fedha zitatolewa tu. Ndugu zangu, nimefarijika kwamba utengenezaji wa madawati uliofanywa na JKT pamoja na magereza wamefikia karibu 50% ya mahitaji, kwa sababu katika bilioni 6 ambazo zilitolewa JKT pamoja na magereza, tukiwa tumekadiria kwamba kila dawati litatengenezwa kwa 50,000, maana yake yangekuwa madawati 120,000. Nimeona quality ya madawati yaliyotengenezwa ni mazuri sana. Kwenye hilo napenda niwapongeze sana JKT pamoja na magereza kwa kazi hiyo. Lakini niwapongeze pia kwa awamu hii ya kwanza ambayo mmeweza kukamilisha madawati yapatayo 60,000. Lakini nitoe wito basi, kwa sababu nilikuwa napiga hesabu nilipokuwa nikikabidhiwa hilo cheki na bunge, ilikuwa tarehe 11 mwezi wa 4. Leo ni tarehe 13 kama sijakosea, mwezi wa 7. Ukitoa maana yake ni miezi mitatu. Ukijumlisha hiyo miezi mitatu ukazidisha mara tatu, maana yake ni 90. Bado kuna hizi siku mbili za 13 kutoa 11 zinabaki 2. Kwa hiyo zinakuwa 92. Unajumlisha na miezi ambayo ilikuwa na siku 31. Maana yake una siku kama 94, 95. Madawati yaliyotengenezwa ni 60,000. Ukigawa kwa vyombo hivi viwili, JKT na magereza, maana yake kila chombo kimetengeneza madawati 30,000. Nikaangalia makambi ya JKT yako mangapi, anzia Oljoro, Makutopora, Mafinga, Mpwapwa JKT mpaka Buhemba, kila mahali yanazidi 10.
Ukigawa kwa madawati 30 kwa makambi 10 tu average, maana yake kila kambi ilikuwa inatengeneza madawati 30 hivi kwa siku. Ukigawa makamanda wote wa JKT waliopo na makuruta ambao hawahitaji hata kulipwa mshahara, wako pale kwa ajili ya kufanya kazi, kama ni mbao watazipiga msasa, na wale wanaopewa adhabu kidogo kidogo za extra drill unampa kwenda kupiga msasa ubao, na pawe na fatiki ya kufanya asubuhi hata na usiku. Kufanya madawati 30 kwa kila kambi hairidhishi, wakati labor force ipo tena ni ya bure na pesa zipo, bilioni 3 zimepelekwa. Ukienda kwenye magereza wafungwa wapo tu na wengine watafungwa leo, na kila mkoa kuna magereza, kila wilaya, ukiacha wilaya hizi mpya mpya chache zina magereza. Na mfungwa ukimpa kazi ya kupiga msasa au kukata magogo au kupiga randa, hakudai hela kwa sababu ni wajibu wake. Sasa ukikuta hawa wafungwa wote walioko humu magerezani, maelfu ya maelfu ambao tunawalisha chakula bure, tunatenga fedha kwenye bajeti, na ninyi wabunge ni mashahidi, ya kwenda kuwalisha wafungwa, lakini wafungwa hawa wametengeneza madawati 30 tu kwa kila siku. Hii nayo haifurahishi. Msema kweli ni mpenzi wa Mungu. Sasa mimi nitoe wito kwa vyombo hivi vya ulinzi, JKT na magereza, pamoja na kwamba mmetengeneza madawati mazuri sana, lakini mjipange katika strategy nzuri. Haingii akilini, na mimi nasema kwa dhati kabisa bila unafiki. Na mimi nilikaa JKT mwaka mzima. Tutengeneze madawati machache kiasi hiki, wakati tunaichukulia hii kama fatiki, kama operation. Niwaombe wakuu wa magereza, JKT, CDF huko hapa, chukueni hii kama jukumu la haraka. Tunahitaji madawati, tulihitaji leo. Na Waziri Mwinyi yuko hapa, na bahati mbaya hajaenda JKT, hajui shida za kule tunavyomenyekaga. Labda mje mumpeleke kidogo JKT na yeye akashiriki kufyatua madawati. Sisi tunafahamu kwamba kule ni kazi tu. Kwa hiyo ni waombe mkafanye kazi. Hizi fedha zitakazokuja za BOT, walitoa bilioni ngapi? BOT, Benki ya Dunia, nani, benki ya bilioni 4. Zipo za NSSF, zipo za PPF. Ninashindwa na naweza kuwa na mashaka sana kuzielekeza tena jeshini. Kwa spidi hii, maana yake haya madawati yanaweza kumalizika mwaka 2017. Ni lazima niseme ukweli, nisiposema ukweli nitaumia sana. Kawafanyeni watu walio chini yenu wakafanye kazi. Gaweni kwenye makambi yote. Hawa wabunge walioko hapa wanahitaji madawati. Nilikuwa namwangalia Mheshimiwa Rugora hapa anajiuliza kwa nini yamegawiwa huku tu, huko kanda ya ziwa mbona madawati hayajafika? Mlitakiwa mumalize haraka. Provided hela zipo, mkazitumie hizi hela, hata kama ni kuwa involve Watu wadogo wadogo. Wenye kunielewa wamenielewa. Katibu mkuu wa ulinzi umenielewa. Waziri umenielewa wa mambo ya ndani. Mimi nataka madawati. Nataka madawati. Na wabunge wanataka madawati. Lakini kama kweli kapasiti yenu ya kutengeneza madawati mengine hata tukiwaongeza hela zingine imeishia hapo, mniruhusu ni wainvolve wakuu wa mikoa. Nina uhakika nikimwambia Makonda hapa akawahusisha vijana wa vijiweni humu na kadhalika, mwezi mmoja madawati yataisha. Lakini kule itanibidi nianze process za kutangaza tenda. Lakini ninyi nina uwezo wa kusema tekelezeni. Sasa mnisaidie ndugu zangu makamanda, mkatengeneze madawati ili kusudi na hizi za BOT na zile zingine zinazokuja nazo ni wape. Nimeona niseme hili nisimumunye maneno, kwa sababu nikimumunya nitatoka hapa na kiungulia, na mimi sitaki nitoke na kiungulia, na ninyi ndio mtoke na kiungulia hapa. Mheshimiwa Naibu Spika, nipende kwa mara nyingine kuwashukuru sana waheshimiwa wabunge. Mmeonyesha mfano mzuri. Nina uhakika madawati haya yakienda kwenye maeneo yenu, kila mtu jimboni kwake, tutakuwa tumetatua changamoto kubwa ya madawati 100% kwa watoto wetu. Hawa watakuwa tena wanakaa kwa chini wakiwa wamejipinda migongo. Ni mara 10 mwanafunzi awe na dawati halafu ubao uweke kwenye mti. Najua tutakuwa na changamoto nyingine ya kujenga madarasa. Moyo ulioonyeshwa na Watanzania wa kuchangia katika sekta ya madawati, tuiendeleze hivyo hivyo katika sekta ya madarasa. Tutafika siku moja tutafanikiwa. Tukitimiza wajibu wetu tutafanikiwa. Na kwenye hili la madawati, ndio maana nilianza na kuwapongeza sana wabunge wote. Mumeacha vyama vyenu pembeni, mkapeleka maendeleo na changamoto za watoto pamoja. Leo unapomuona Tulia na Msigwa wako jirani hapa, inatia moyo kweli. Ndicho tunachokitaka jamani. Nchi ni yetu wote, twende mbele kwa ajili ya maendeleo. Tukifanya hivyo, nchi yetu itakuwa ya mfano katika maendeleo. Na mimi kama ambavyo nilishasema, nitaendelea kushirikiana na Watanzania wote, vyama vyote, makabila yote, dini zote, ili mradi twende kwa ajili ya kujenga maendeleo ya nchi yetu. Ninampongeza sana mstahiki Meya Mwita. Nimekuwa nikisikia sana statement zako ni za maendeleo. Sasa sifahamu nikisema hivi watakubakiza, unaweza ukafukuzwa labda kwa sababu nimekusifia. Lakini wakikufukuza mimi bado nina nafasi za kukupa hata za kukuteua. Kwa sababu dhamira yako ni ya kuleta maendeleo kwa ajili ya Watanzania bila kubagua vyama vyao. Endelea hivyo hivyo. Na mimi nataka kuwaahidi waheshimiwa wabunge na hasa wabunge wa vyama vingine walioko hapa, niko pamoja na ninyi kwa ajili ya kuleta maendeleo katika maeneo yenu. Kwa hiyo Mheshimiwa Sakanya, usiogope kule Kaliua kama una swala lolote la kutaka kuleta maendeleo kwa ajili ya eneo lako. Maendeleo hayana chama. Lakini chama kinachotawala sasa hivi ni CCM.
Na huo ndio ukweli, na ukweli utabaki kuwa ukweli. Ndugu zangu, jukumu langu la leo lilikuwa ni kukabidhiwa madawati ambayo yamefanywa kwa hali ya juu sana na majeshi yetu. Ukiondoa hiyo changamoto ya speed, lakini madawati yana quality nzuri, yanapendeza kama wanavyopendeza wao, lakini speed ndiyo mbaya. Kwa hiyo nina uhakika mkiongeza speed nyingine, mkajipanga zaidi, mkaichukua hii kama vita, niko radhi kuwaongeza tena hela zingine zipo, ili mtengeneze madawati mengine, na tutaendelea kutumia vyombo vyetu vya ulinzi na usalama katika maendeleo ya nchi yetu, kwa sababu bahati nzuri ninyi wala hamuhongeki, wala hakuna rushwa, wala hakuna nini. Kwa hiyo tunafurahi kupeleka fedha kwenye maeneo ambayo ni salama, lakini spidi muiongeze. Kwa hiyo waheshimiwa wabunge, mtakaofanikiwa kupata haya madawati katika awamu ya kwanza, muyafikishe kwa wananchi, mkayagawe katika shule kweli zenye mahitaji katika majimbo yenu. Na nimefurahi yameandikwa Government of Tanzania. Yatakayotengenezwa nyingine andika Government of Tanzania. Kama limetengenezwa na JKT andika JKT. Kama limetengenezwa na magereza andika magereza, ili kusudi watakaoyakalia kule siku moja wanaweza wakaingia JKT au wakaingia magereza wakawa maaskari, kwa kupata motivation by inductions, kwa kukalia hayo madawati. Ndugu zangu, ninawashukuru tena, nawashukuru wote walioshiriki kufanikisha hili jambo. Mungu ibariki Tanzania. Mungu wabariki wabunge wetu na bunge letu kwa ujumla. Ninashukuru sana, asanteni sana. Mkafanye kazi. Hizi fedha zitakazokuja za BOT, walitoa bilioni ngapi? BOT, Benki ya Dunia, nani, benki ya bilioni 4. Zipo za NSSF, zipo za PPF. Ninashindwa na naweza kuwa na mashaka sana kuzielekeza tena jeshini. Kwa spidi hii, maana yake haya madawati yanaweza kumalizika mwaka 2017. Ni lazima niseme ukweli, nisiposema ukweli nitaumia sana. Kawafanyeni watu walio chini yenu wakafanye kazi. Gaweni kwenye makambi yote. Hawa wabunge walioko hapa wanahitaji madawati. Nilikuwa namwangalia Mheshimiwa Rugora hapa anajiuliza kwa nini yamegawiwa huku tu, huko kanda ya ziwa mbona madawati hayajafika? Mlitakiwa mumalize haraka. Provided hela zipo, mkazitumie hizi hela hata kama ni kuwa involve watu wadogo wadogo. Wenye kunielewa wamenielewa. Katibu mkuu wa ulinzi umenielewa. Waziri umenielewa wa mambo ya ndani. Mimi nataka madawati. Nataka madawati. Na wabunge wanataka madawati. Lakini kama kweli kapasiti yenu ya kutengeneza madawati mengine hata tukiwaongeza hela zingine imeishia hapo, mniruhusu ni wainvolve wakuu wa mikoa. Nina uhakika nikimwambia Makonda hapa akawahusisha vijana wa vijiweni humu na kadhalika, mwezi mmoja madawati yataisha. Lakini kule itanibidi nianze process za kutangaza tenda. Lakini ninyi nina uwezo wa kusema tekelezeni. Sasa mnisaidie ndugu zangu makamanda, mkatengeneze madawati ili kusudi na hizi za BOT na zile zingine zinazokuja nazo ni wape. Nimeona niseme hili nisimumunye maneno, kwa sababu nikimumunya nitatoka hapa na kiungulia.
Na mimi sitaki nitoke na kiungulia, na ninyi ndio mtoke na kiungulia hapa. Mheshimiwa Naibu Spika, nipende kwa mara nyingine kuwashukuru sana waheshimiwa wabunge. Mmeonyesha mfano mzuri. Nina uhakika madawati haya yakienda kwenye maeneo yenu, kila mtu jimboni kwake, tutakuwa tumetatua changamoto kubwa ya madawati 100% kwa watoto wetu. Hawa watakuwa tena wanakaa kwa chini wakiwa wamejipinda migongo. Ni mara 10 mwanafunzi awe na dawati halafu ubao uweke kwenye mti. Najua tutakuwa na changamoto nyingine ya kujenga madarasa. Moyo ulioonyeshwa na Watanzania wa kuchangia katika sekta ya madawati, tuiendeleze hivyo hivyo katika sekta ya madarasa. Tutafika siku moja tutafanikiwa. Tukitimiza wajibu wetu tutafanikiwa. Na kwenye hili la madawati, ndio maana nilianza na kuwapongeza sana wabunge wote. Mumeacha vyama vyenu pembeni, mkapeleka maendeleo na changamoto za watoto pamoja. Leo unapomuona Tulia na Msigwa wako jirani hapa, inatia moyo kweli. Ndicho tunachokitaza. Hizo asilimia wamefikisha 100% ya madawati yote yaliyohitajika. Halmashauri 25 na halmashauri 46 kwa shule za sekondari. Naomba niungane na ninyi kuzipongeza sana na kuwapongeza sana viongozi wa halmashauri hizi na wakuu wa wilaya na wakuu wa mikoa katika maeneo hayo na wadau mbalimbali waliofanikisha kufikia lengo hilo. Nimekuwa nikisikia kwenye vyombo mbalimbali vya umma na TV kama Channel 10 wakihamasisha wananchi kuchangia madawati na Cloud FM, TBC, ITV na vyombo vingine, Azam, ITV na kadhalika. Lakini magazeti mbalimbali wamekuwa wakihamasisha katika jambo hili. Na kwa sababu ya kuhamasishwa hivyo, wadau mbalimbali wamejitokeza. Paka hata wale wengine ambao hukutegemea kabisa kwamba watachangia madawati wamechangia. Wakiwa wale vijana sijui wanaitwa vijana wa Makonda, wale wa Tegeta ambao niliwaona kwenye vyombo vya habari nao wakichangia madawati. Ninawashukuru sana wadau wote walioshiriki mpaka tukafikia katika lengo hili la uchangiaji mzuri wa madawati. Zipo pia taasisi mbalimbali ambazo zimechangia. Nakumbuka NSSF na PPF, ingawaje hela zao hawajanikabidhi kabisa rasmi ili nizielekeze wapi waende kutengeneza madawati, lakini na BOT nao waliniahidi kwamba watatoa fedha, bado sijazipokea, pamoja na kwamba walinitangaza hadharani kwamba wananipa hizo fedha. Na mimi ni lazima niseme tu ukweli, nitakapozipata nitazielekeza kwa hao wanaostahili kutengeneza madawati. Lakini nianze kwa kuwashukuru kwamba wameonyesha moyo na nina uhakika hizo fedha zitatolewa tu. Ndugu zangu, nimefarijika kwamba utengenezaji wa madawati uliofanywa na JKT pamoja na magereza wamefikia karibu 50% ya mahitaji.
Kwa sababu katika bilioni 6 ambazo zilitolewa JKT pamoja na magereza, tukiwa tumekadiria kwamba kila dawati litatengenezwa kwa 50,000, maana yake yangekuwa madawati 120,000. Nimeona quality ya madawati yaliyotengenezwa ni mazuri sana. Kwenye hilo napenda niwapongeze sana JKT pamoja na magereza kwa kazi hiyo. Lakini niwapongeze pia kwa awamu hii ya kwanza ambayo mmeweza kukamilisha madawati yapatayo 60,000. Lakini nitoe wito basi, kwa sababu nilikuwa napiga hesabu nilipokuwa nikikabidhiwa hilo cheki na bunge, ilikuwa tarehe 11 mwezi wa 4. Leo ni tarehe 13 kama sijakosea, mwezi wa 7. Ukitoa maana yake ni miezi mitatu. Ukijumlisha hiyo miezi mitatu ukazidisha mara tatu, maana yake ni 90. Bado kuna hizi siku mbili za 13 kutoa bure. Bahati nzuri watu wakatuamini, tukashinda, na mimi nikawa kiongozi wenu kama Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Siku zote ahadi ni deni. Tulianza kwa kutoa elimu bure, kwa kutenga kila mwezi, tukianzia na mwezi Januari, shilingi bilioni 18.77 kila mwezi kwa ajili ya kugharamia elimu bila malipo, hususan ada, michango mbalimbali na ruzuku. Nafurahi kwamba utekelezaji wa elimu ya msingi bure na sekondari umeanza kufanyika. Lakini kila kitu kizuri kina changamoto zake. Baada ya kuanza kutoa elimu bure, idadi ya wanafunzi waliodahiliwa hususan darasa la kwanza imeongezeka karibu mara mbili, kutoka wanafunzi 1,028 1,021 mwaka 2015, mwaka huu wanafunzi waliodahiliwa wamekuwa 1,896,584, ambalo ni ongezeko la asilimia 84.5. Kama ilivyo kawaida, jambo zuri lolote halikosi changamoto. Vivyo hivyo, kutokana na kuongezeka kwa idadi ya wanafunzi, zimeibuka changamoto kadhaa kwenye shule zetu. Uhaba wa madawati, nyumba za madarasa na vyoo ni miongoni mwa changamoto zilizojitokeza. Hata hivyo, tatizo la uhaba wa madawati lililojitokeza zaidi, ambapo upungufu wa madawati kwa shule za msingi na sekondari kwa ujumla ilikuwa madawati yanayokadiriwa kufika 1,400,000. Kati yake shule za msingi pekee upungufu ulikuwa ni madawati 1,166,548, na shule za sekondari upungufu ulikuwa madawati 188,850. Kwa kutambua ukubwa na tatizo hilo, tarehe 15 Machi, wakati nikiwaapisha wakuu wa mikoa, niliwaagiza kushirikiana na wakurugenzi wa halmashauri na wakuu wa wilaya katika kuhakikisha tunatatua tatizo la madawati. Aidha, mara kadhaa mikutano yangu ya hadhara nimekuwa nikiomba taasisi na mashirika ya umma pamoja na watu binafsi, vikundi kutuunga mkono katika jitihada hizi za serikali za kutatua tatizo la madawati. Nimefarijika kwa juhudi zenu wote mlioshiriki, zimezaa matunda.
Hadi sasa hivi zaidi ya madawati milioni 1 sawa na asilimia 88 ya madawati yaliyohitajika kwa shule za msingi na asilimia 95.5.8 yaliyohitajika kwenye shule za sekondari yamepatikana. Kwa hiyo kwa shule za msingi tumebakiza asilimia 11.2 na kwa shule za sekondari tumebakiza asilimia 4.2 ili madawati yote yakamilike. Lakini pia katika kutimiza hili lengo nimearifiwa na Mheshimiwa Waziri Mkuu na Waziri wa TAMISEMI kwamba kuna halmashauri 25 zimeweza kufikia malengo kwa upande wa shule za msingi na halmashauri 46 zimeweza kufikia malengo kwa shule za sekondari. Maana yake wao. Mheshimiwa Naibu Spika, nianze tu kwanza kwa kukushukuru wewe na kulishukuru Bunge letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kunikaribisha katika shughuli hii muhimu sana inayogusa maendeleo ya wananchi. Lakini kipekee niwashukuru pia wageni waalikwa wote kwa pamoja na wananchi kwa ujumla mliojitokeza katika kushuhudia tukio hili muhimu la kimaendeleo. Niseme kwa dhati kama alivyoguswa Mheshimiwa Mstahiki Meya Mwita na kama alivyotangulia Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kuzungumza, na mimi nimefurahi sana leo. Na hii ndiyo Tanzania tunayotakiwa kuijenga. Nimemwona mtani wangu hapa Msigwa, nikapiga kamwene mnogage ndi mnofu mafaila, akasema talimu, nikafurahi. Hiyo ndiyo Tanzania ninayoitaka. Na Mheshimiwa Naibu Spika, kwa mwelekeo huu ambao umeuonyesha leo, ninaamini tumeanza historia mpya. Tanzania ni yetu. Na mimi katika kampeni zangu siku zote nimezungumza, jamani, tuweke masilahi ya Watanzania mbele. Watanzania wana changamoto nyingi, wana shida nyingi. Tushikamane kwa pamoja kuzitatua shida zetu kwa pamoja bila kujali vyama vyetu. Kwa hiyo nawapongeza sana waheshimiwa wote mlionikaribisha hapa katika lengo moja muhimu la kutatua madawati kwa nchi yetu. Hongereni sana na Mungu awabariki, awajalie sana. Lakini nipende pia kushukuru sana Spika, Mheshimiwa Naibu Spika, wenye viti wa Bunge na waheshimiwa wabunge wote wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuamua kwa makusudi kabisa zile fedha ambazo walibana matumizi yao, waliponikabidhi hawakupinga niliposema hizi fedha zielekee katika kutatua changamoto kubwa iliyokuwa inatukabili ya madawati ya watoto wetu. Vijana wetu hawa wanaosoma hapa, na mfano mzuri wa hawa waliokaa hapo, huwezi ukajua ni nani baba yake ni Chadema, ni nani baba yake ni CCM, ni nani baba yake ACT, Wote ni wanafunzi wa Watanzania. Wanaokaa chini kule wala hawasemi mimi ndio wa Chadema ndio nakaa chini, au mimi wa CCM nakaa chini, au mimi Msukuma Mjaruo nakaa chini, au Mjaruo au Makua. Wote sisi ni Watanzania. Kwa hiyo mwelekeo wetu, na hicho ndicho napenda kukisisitiza sana, katika swala zima la kutatua matatizo ya wananchi, tulenge katika kutatua matatizo yao bila kujali itikadi za vyama vyao. Katika ilani ya uchaguzi ya CCM ya mwaka 2015-2020 tuliahidi kwamba endapo mgombea wa CCM angeshinda, lazima tutoe elimu ya msingi bure na elimu ya sekondari 11, zinabaki 2. Kwa hiyo zinakuwa 92. Unajumlisha na miezi ambayo ilikuwa na siku 31. Maana yake una siku kama 94, 95. Madawati yaliyotengenezwa ni 60,000. Ukigawa kwa vyombo hivi viwili, JKT na magereza, maana yake kila chombo kimetengeneza madawati 30,000. Nikaangalia makambi ya JKT yako mangapi, anzia Orojoro, Makutopora, Mafinga, Mpwapwa JKT mpaka Buhemba, kila mahali yanazidi 10. Ukigawa kwa madawati 30 kwa makambi 10 tu average, maana yake kila kambi ilikuwa inatengeneza madawati 30 hivi kwa siku. Ukigawa makamanda wote wa JKT waliopo na makuruta ambao hawahitaji hata kulipwa mshahara, wako pale kwa ajili ya kufanya kazi, kama ni mbao watazipiga msasa, na wale wanaopewa adhabu kidogo kidogo za extra drill unampa kwenda kupiga msasa ubao, na pawe na fatiki ya kufanya asubuhi hata na usiku. Kufanya madawati 30 kwa kila kambi hairidhishi, wakati labor force ipo tena ni ya bure na pesa zipo bilioni 3 zimepelekwa. Ukienda kwenye magereza wafungwa wapo tu na wengine watafungwa leo, na kila mkoa kuna magereza, kila wilaya, ukiacha wilaya hizi mpya mpya chache zina magereza. Na mfungwa ukimpa kazi ya kupiga msasa au kukata magogo au kupiga randa, hakudai hela kwa sababu ni wajibu wake. Sasa ukikuta hawa wafungwa wote walioko humu magerezani, maelfu ya maelfu ambao tunawalisha chakula bure, tunatenga fedha kwenye bajeti, na ninyi wabunge ni mashahidi, ya kwenda kuwalisha wafungwa, lakini wafungwa hawa wametengeneza madawati 30 tu kwa kila siku. Hii nayo haifurahishi. Msema kweli ni mpenzi wa Mungu. Sasa mimi nitoe wito kwa vyombo hivi vya ulinzi, JKT na magereza, pamoja na kwamba mmetengeneza madawati mazuri sana, lakini mjipange katika strategy nzuri. Haingii akilini, na mimi nasema kwa dhati kabisa bila unafiki. Na mimi nilikaa JKT mwaka mzima, tutengeneze madawati machache kiasi hiki, wakati tunaichukulia hii kama fatiki, kama operation.
Niwaombe wakuu wa magereza, JKT, CDF huko hapa, chukueni hii kama jukumu la haraka. Tunahitaji madawati, tulihitaji leo, na Waziri Mwinyi yuko hapa, na bahati mbaya hajaenda JKT, hajui shida za kule tunavyomenyekaga. Labda muje mumpeleke kidogo JKT na yeye akashiriki kufyatua madawati. Sisi tunafahamu kwamba kule ni kazi tu. Kwa hiyo ni waombe.